Alikuwa na shida ya mtandao.
Ya, nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Lissu ni kwamba kuna hoja ya watu wajue kusoma na kuandika sio qualification. Kuna mtu mmoja kaniandikia back channel anasema kwamba lengo lilikuwa ni kwamba zana ya wawakilishi isiwe tu kwamba ni wasomi. Wawakilishi manake ni watu, mtu awe yeyote tu, cha msingi awe tu na akili timamu, ndo ionyeshe kwamba ni zana ya kuwakilisha wananchi. Kuliko ni kwamba tunawapeleka watu wakina Mheshimiwa Lissu ambao ni wasomi tu, afu tunaacha watu wenye darasa la saba ambao kweli wanajua kusoma na kuandika, tukashindwa kupata ile wawakilishi, zana ya kuwakilisha Watanzania. Ndio maana
Naomba na mimi niongezee hapo kwa Jim hapo hapo unapoongelea.
wanasema ya ndio maana wanasema kuconsider sana qualification kwamba lazima mtu una degree kwa sababu si utakwenda kuchambua mswada. Wanasema yes, watapatikana wanaochambua mswada, lakini kuna wengine lazima wawepo, wengine darasa la saba, darasa la pili, wafanya biashara, mama ntilie, vijana. Lengo ni ile tu ile representation. Kaka Liang'ombe, ongezea hapo zaidi, Mheshimiwa Lissu tutasikia comment yake anasemaje.
Na mimi naweza
Kaka Liang'ombe.
Asante, asante, niongeze, ngoja niongeze, maanake Mheshimiwa Lissu alipogusia hilo nimejaribu kumuulizia hapa kijana wangu, ameniambia hata hapa Uingereza elimu sio lazima, wanasema unatakiwa uwe na degree lakini sio lazima.
kaongezea, Jimmy.
Unaona, kwa hiyo tukisema kama anavyosema lazima kuhusiana na elimu, hiyo inaondoa maana nzima ya demokrasia, kwa sababu watu wanamchagua kiongozi wanayemtaka, sio wanawekewa masharti. Kwa mfano huku ambao yani wasiozuiliwa kugombea MP ni watu wasiokuwa na uraia hapa, watumishi wa umma kama vile polisi, majaji na watu wenye criminal, kama mtu ulifilisika au umefanya fraud ndo uruhusi kugombea, lakini mtu mwingine yeyote, raia yeyote anaruhusiwa kugombea. Sasa ndio nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Lissu, hawezi kuona kama inaondoa madhara nzima ya demokrasi kuweka vigezo kwenye kugombea MP, kwa sababu kwenye MP ni kupeleka matatizo ya watu wenye uwezo wa kuyatungia sheria, wanaweza wakatengenezea sheria ambao wenye utaalamu huo. Asante.
Asante. Hizo hoja zimetolewa tolewa sana. Na ni hoja ambazo majibu yake ni mafupi sana. Kama ni uwakilishi tu, kwa nini mnakataza watu wasiokuwa wanachama wa vyama vya siasa? Kama ni uwakilishi tu, kwa nini mnaweka sharti kwamba lazima afikishe miaka 21 wakati tunafahamu umri wa mtu uzima ni miaka 18? Tunaanza kupiga kura tukiwa na miaka 18, sio? Kwa nini ukitaka kuwakilisha vijana una uwezo wa kupiga, unaruhusiwa kupiga kura, lakini kuchaguliwa mpaka ufikishe miaka 21? Why? Na ukitaka urais mpaka ufikishe miaka 40. Why? Ni hivi, kazi ya ubunge, tunaposema uwakilishi tuna maana gani? Kazi ya mbunge ni nini? Unawakilishaje watu wako? Mnapozungumza masuala ya fedha, kwa mfano bajeti, unawakilishaje wananchi wako kama huna uwezo wa kufanya uchambuzi wa bajeti? Kazi ya uwakilishi ni kutunga sheria. Kazi ya bunge ni kutunga sheria. Unawakilishaje watu wako katika kutunga sheria kama huna kisomo cha kukuwezesha kuelewa miswada ya sheria? Kazi ya uwakilishi ni kuisimamia serikali. Mawaziri wameiba fedha, EPA, escrow, nini eh?
Huna uwezo wa kuyachanganua hayo mavitabu makubwa, unawakilishaje watu wako? Unafanyaje hiyo kazi ya uwakilishi? Ili uweze kufanya kazi ya uwakilishi vizuri, lazima uwe na qualifications. Na qualification mojawapo katika muhimu ya ubunge actually ni kuwa na ufahamu wa masuala ambayo unaenda kuyafanyia kazi. Vinginevyo unaenda kupiga meza.
Mheshimiwa Lissu, tukisema tunaacha watu hawajasoma, si tutakuwa tunaondoa dhana ya uwakilishi.
Jimmy, network yako vizuri.
Watawakilishwa na nani sasa, Mheshimiwa Lissu?
Jimmy, mwanzoni ulikuwa usikiki vizuri, labda kama unaweza ukaanza kuuliza swali upya. Unless otherwise Mheshimiwa Lissu ulikuwa unamsikia mwanzoni. Mimi kwangu alikuwa kidogo.
Sijamsikia.
Hasikiki kabisa, hasikiki.
Okay, sawa, natafuta sehemu ya network nzuri. Dada Mai, endelea.
Asante sana Mheshimiwa Lissu. So, mimi nina swali moja. Uchaguzi uliopita, did you foresee kwamba utakuwa ni uchaguzi ambao ni unfair? Na if yes, kwa nini bado ulishiriki?
That's a good one. Sehemu ya kwanza, did we foresee? The answer is yes. I wrote about it. Kile kitabu changu kimeenda press kabla ya uchaguzi actually. Kile kitabu cha Parliament and Accountability in East Africa. Na mle nilizungumzia juu ya hofu yangu kuhusu uchaguzi wa 2020. And it was obvious kwa yeyote mwenye macho kwamba it was going to be an election like no other. It was going to be an election like no other. Kwa sababu tayari tulikuwa na experience ya chaguzi za serikali za mitaa za mwaka 19 ambako 96% ya wagombea wa upinzani walienguliwa, 96%. Kwa mojawapo ya hofu niliyoizungumza kwenye kitabu kile ilikuwa hiyo kwamba je, kutakuwa na uchaguzi? Huyu Magufuli huyu na serikali yake really wataruhusu uchaguzi? Kwa hiyo nilikuwa na hizo nini, I mean tulikuwa tumeizungumza, wala sio tumezungumza mambo mengi tu hadharani even before the election. The issue kwa nini tulishiriki, that is more complex, kwa sababu maamuzi ya kushiriki sio uamuzi wa mtu mmoja mmoja, ni uamuzi wa chama. Na mara nyingine mnasema tushiriki, pengine hali haitakuwa mbaya kama tunavyohofia, pengine haitakuwa mbaya kama hili wingu, pengine ni haliashirii kimbunga, it is just a passing cloud. Kwa tuli shiriki under those conditions kwamba pengine it will not be as bad as it seems it is likely to be. Na sisi ambao tumeshiriki kwenye chaguzi sio tu za mwaka 2020, lakini kama ukiniuliza mimi specifically, nimekuwa mshiriki wa hizi chaguzi kama mgombea tangu 95. Chaguzi za Tanzania ni ngumu sana kwa upinzani.
Huwa hatutendewi haki kabisa kabisa, I can tell you. Lakini between 95 na 2015 angalau kulikuwa na uchaguzi, kulikuwa na some competition, walikuwa wanaruhusu ushindani. After 2015 ushindani wenyewe became an issue. Ndio maana ya kuengua wagombea wengi kama ilivyotokea 2020, 2019 na 2020. Ukiangalia chaguzi zote na my research confirms this, chaguzi zetu zote tangu 95 hatujawahi kuwa na idadi ya wagombea wa upinzani walioenguliwa kama wa 2020. Ukiangalia violence tuliofanyiwa na jeshi la polisi na usalama wa taifa, unprecedented. Kwa sisi wa bara, Zanzibar imekuwa ni kawaida violence ya vyombo vya serikali kila uchaguzi tangu 95, lakini level ya violence iliyokuwa directed kwetu in 2020 huku bara ilikuwa kubwa sana, unprecedented. Yako mengi tuliyategemea, partly yes, kwa sababu we had dealt with Magufuli for 5 years. Why did we shiriki? Tulifikiri pengine haitakuwa mbaya kama ilivyokuwa inaelekea. But I can tell you, mimi binafsi kwa sababu nafanya hii research, I can tell you hata mimi imenifungua macho kwenye mambo mengi sana, mengi sana. Kwa hilo ndio jibu langu.
So, asante sana Mheshimiwa Lissu. Naona Mbela alikuwa na blink mic muda mrefu. Karibu Mbela kwa swali lako.
Asante, asante dada Mai. Kwanza kaka Lissu, shikamoo kaka.
Marahaba.
Kwema kaka.
Alhamdulillah.
Mbiera naongea.
Mbela wa Chadema,
Naam, naam, kijana wako ndio Mr. Ukuta.
umenitengenezea combat kaka.
Kaka, yani mimi wewe tena na kusubiri kwa hamu kweli, tunataka tuingie field kwa ajili ya Chadema Digital ili ngalau tuweke mambo sawa kaka. Nakusubiri sana kwa hamu kweli yani.
Haya, asante asante. Una swali la kuuliza?
Nina swali kaka. Mimi nilikuwa kwanza nitaka niongezee pale kusema uliposema, japokuwa nitakuwa na swali mwishoni.
Endelea.
Kama ulivyosema majimbo yanatengenezwa kulingana na maamuzi ya viongozi walioko madarakani. Nakubaliana na wewe kwa mfano mmoja au mfano halisi. Tunduma baada ya kuona lile jimbo tumelichukua 2010, sawa. Ilipokuja 2015 CCM wakagawa, wakati lile jimbo ni dogo kabisa, wakaweka, ilikuwa Mbozi Mashariki, wakagawa wakaweka Tunduma, wakati Tunduma ile ilikuwa ni kata moja wakagawa zikawa kata 15, alafu jimbo ambalo lilikuwa jimbo moja wakaweka majimbo mawili Tunduma na Momba. Hiyo nakubaliana na wewe kwamba viongozi walioko madarakani wanagawa majimbo kulingana na jiografia, yaani wakiona wamezidiwa, ili wapate kipande, ili waongeze na wenyewe ubunge, wapate ubunge mwingine, wapate mbunge mwingine kuongeza kwenye upande wao wa CCM, wanafanya hivyo exactly kabisa. Na ndio maana nakuta huyo kijana wako Jimmy, hata hivyo blaza, wewe una hekima ya tofauti sana. Ukienda upande wa pili, huyo kijana wako Jimmy huyo dharau alionao ni kubwa sana. Mimi nazungumza kwako indirect, mi kwangu nyekundu ni nyekundu.
Mbiela, ungeenda tu kwenye swali, usimchoshe Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na personal attack.
Unajua shida kaka Ndwanga ni kwamba wengine wanamchukulia Mheshimiwa Lissu ni mwanachadema zaidi kuliko Tanzania. Jamani, Mheshimiwa Lissu hatujamuita hapa kwa sababu ni mwenyekiti wa Chadema. Tumemwita hapa kwa sababu ni kwanza ni msomi wa sheria, ni mwanasiasa, lakini pia na sisi pia kama Watanzania tuna jukumu pia la kujifunza kile anachokijua hasa kwenye masuala ya kisiasa na masuala ya utafiti ambao ameufanya.
Wanachadema, lakini haimaanishi kama kuna mwana CCM ana kitu kizuri tusikisikilize, na wala haimaanishi mwana Chadema akiwa na kitu kizuri tusikisikilize, tukikielewe. Kambela hizi chuki chuki hizi za kisiasa hizi wala kupeleka sehemu yoyote. Sisi bado vijana tunakuwa. Kaka Ndwanga, endelea na mtu mwingine kama anataka kumuuliza swali Mheshimiwa Tundu Lissu, hasa kwenye masuala ya uchaguzi hapa hapo, alafu tutakuja baadaye kwenye mambo mengine. Dada Mai.
Yeah, asante sana kaka Jimmy. So the next in queue kuuliza swali ni Ruta, alafu atafata CY, alafu Shayo. Asante.
Asante sana Brother Lissu, nilikuwa na swali moja la haraka haraka. Kuna hii mambo ya redistricting voting zones, nafikiri hata kuna nchi kama Marekani ni kitu ambacho ni tatizo.
Mambo ya
Hii kuchora majimbo ambayo ndio nilikuwa nakwambia issue ya gerrymandering.
gerrymandering.
Sasa
Yes.
what do you think ni solution kwetu? Kwa sababu hata huku the party in power inapata hiyo nguvu ya kuweza kuchora ramani za majimbo. Sasa sijui kwa nyumbani unaona solution itakuwa ni nini?
Okay. Nashukuru sana. Nafikiri ngoja ni ya. Nilikuwa natafuta hiyo sehemu ya ripoti yangu inayozungumzia hiyo gerrymandering. Kwa msiofahamu anachouliza Kakaruta ni kwamba katika kutengeneza majimbo ya uchaguzi kuna tabia ya chama kilichoko madarakani chenye serikali ambacho mara nyingi kinakuwa na mamlaka ya kugawa majimbo kwa namna ambayo kinajiongezea nafasi za ushindi, ndio inayoitwa gerrymandering. Kwa unatengeneza majimbo mahali ambapo pana wapinzani wengi, unafanya nini? Unawaepuka, unawaacha, unawatafutia jimbo kamoja au mawili, alafu unakwenda mahali ambapo una wafuasi wako wengi, ndio unapeleka unatengeneza majimbo mengi. Una draw electoral boundaries kufuatana na unaungwa mkono wapi. That is the idea of gerrymandering. Sasa kwetu kwenye utafiti wangu nimezungumzia sana hii habari ya gerrymandering. Na kwetu nimeita ni gerrymandering by constitutional fiat. Ni aina ni uhuni wa kutengeneza majimbo kihuni kwa kutumia katiba. Katiba imetumika ili kuwezesha gerrymandering, kuwezesha huo utengenezaji wa majimbo kwa namna ambayo itahakikisha matokeo ya aina fulani. Ndio hiyo niliyokuwa naielezea kwamba Dar es Salaam ambayo ndio ngome kuu ya upinzani, mkifuata kura moja mtu mmoja, wapinzani watakuwa wengi Dar es Salaam, watakuwa na majimbo mengi, watakuwa na majimbo mengi Mbeya, watakuwa na majimbo mengi Arusha, watakuwa na majimbo mengi Mwanza au Tanga. Sasa hayo maeneo ambayo mnayaona yana upinzani mwingi, mnatengeneza majimbo machache. Sasa sisi imewezeshwa na katiba. Imewezeshwaje na katiba?
Namba moja, kwa kuondoa sharti la population quota, ile ambayo nimeizungumza kwa kirefu mwanzoni, kwamba tume imeondolewa kizingiti ilichokuwa nacho kwa miaka 30 cha kuangalia idadi ya watu kama kigezo kikuu cha kutengeneza majimbo. Hiyo ndio kanuni kuu ya kidemokrasia dunia nzima. Population parity, usawa katika idadi ya watu wanaowakilishwa. Sasa kama unataka kutengeneza majimbo ili kujineemesha, unaondoa hiyo principle ya equality ya representation. Sasa swali lako ni tunaondoaje hiyo gerrymandering by constitutional fiat? Ya kwanza kabisa ni mabadiliko kwenye katiba. Turudishe kile kifungu kilichokuwepo kwenye katiba ya uhuru mwaka 61 kikawa retained kwenye katiba ya jamhuri mwaka 62, kikawa retained kwenye katiba ya mpito mwaka 65, kikawa retained kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano mwaka 77 mpaka mwaka 92 wakati tunaingia kwenye vyama vingi ndio kikaondolewa. Tukirudishe. Tume inapotengeneza majimbo iangalie usawa wa wanaowakilishwa. Hiyo ndio iwe kanuni kuu ya msingi. Na ukifanya hivyo, then majimbo ya uchaguzi yatakuwa na equality, kutakuwa na hiyo equality ya representation. Wabunge wanawakilisha binadamu, hawawakilishi maeneo tu, wanawakilisha human beings, hawawakilishi mountains. Kama wanawakilisha binadamu, wanatakiwa binadamu wawe ndio kigezo kikuu katika kutengeneza majimbo. Solution ya kwanza ni hiyo ya kurudisha population quota as a requirement, as a constitutional requirement kwa tume kutengeneza majimbo. Ukifanya hivyo, tume itatengeneza majimbo yenye idadi sawa ya wapiga kura everywhere, yenye idadi sawa ya wananchi everywhere. Maana yake ni kwamba Lindi au Mtwara au Zanzibar au Pemba au nini zitakuwa na idadi ya wabunge inayolingana na idadi yao ya watu, na Dar es Salaam na mikoa mingine nayo itakuwa na idadi hiyo hiyo. Then that is a democratic principle. Na kufanya hivyo tutakuwa tumerekebisha kile ambacho hili swala limepigiwa kelele sana na International Election Observers wa chaguzi zetu, mpigiwa kelele sana. Ajabu kwa wasomi wetu sijaliona kabisa, watu wanalikwepa kwepa hivi, lakini International Election Monitors wa chaguzi zetu wamelizungumza sana. Kuna huge imbalance katika representation kwenye chaguzi za Tanzania, na hii inavuruga our commitment to principle, democratic principle ya kura moja mtu mmoja. Ya pili, namna ya pili ya kuhakikisha kwamba tume haifanyi gerrymandering ya aina yoyote ni kuondoa ulinzi wa tume kushtakiwa. Sasa hivi kwenye katiba ibara inayoruhusu tume kutengeneza majimbo inasema ibara ya nani ya 75 ngapi? Nitaipata sasa hivi. Wakati naitafuta, katiba imesema kwamba tume inapogawanya nchi katika majimbo haitakuwa ruhusa Kwa mtu yeyote kufungua mashtaka katika mahakama yoyote dhidi ya tume pale inapotekeleza wajibu wake wa kutengeneza majimbo. Maana yake ni kwamba tume haina nini, hata ikikosea namna gani, hata ikivuruga namna gani, kama ambavyo imekuwa inavuruga namna kwenye nani, hamna cha kufanya kwa sababu haiwezi ikashtakiwa. Ibara ya 74(12 ya katiba, tume imelindwa kisheria dhidi ya mashtaka pale inapofanya gerrymandering, na hiyo vile vile imezungumzwa na International Election Monitors, ibara ya 75(6) vile vile. No court shall have power to inquire into anything done by the Electoral Commission in its discharge of the functions of demarcating the United Republic into constituencies. Hakuna mahakama itakayokuwa na mamlaka ya kuhoji chochote kilichofanywa na tume ya uchaguzi katika kutekeleza mamlaka yake ya kugawa Jamhuri ya Muungano kwenye majimbo ya uchaguzi. Maana yake ni kwamba gerrymandering, tume imeruhusiwa kufanya gerrymandering na imepewa ulinzi wa kisheria, imeruhusiwa kufanya uhuni wa aina hii. Namna ya kupambana nao ni kuondoa hiyo kinga ya mashtaka dhidi ya tume. Kwa hiyo cha kwanza, rudisha population quota, ile principle ya kwamba majimbo ya uchaguzi lazima yawe na idadi sawa ya wawakilishwa, na pili, ondoa kinga dhidi ya tume, kinga ya mashtaka dhidi ya tume pale inapokosea, na hili liko kwenye maeneo mengine mengi vile vile. I hope umenielewa kaka Ruta.
Asante sana, nimekuelewa na umeijibu vizuri sana. Na, and gerrymandering kwa wale ambao nafikiri wana nani ni legal na wanafanya vitu hivyo legally, na bado imetokea kuwanufaisha sana watu wa Republican kuliko Democrats, na Democrats wanaumiza kichwa jinsi ya kuweza kuifight hiyo kitu, lakini bado hawajafanikiwa. Kwa hiyo nafikiri ulimenieleza vizuri kuhusu kuifanya kitu at a constitutional level, na nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi. Nilikuwa nataka niongezee hapo kidogo kwenye kuhusu qualification za mgombea, kwamba tukubaliane kwamba lazima mtu awe na elimu ya kiasi kadhaa, kwamba awe aidha darasa la saba au chuo kikuu au vyovyote vile tutakavyoamua. As a country labda hii inaweza ikatusaidia sisi kwa sababu ni watu ambao nchi yetu kwa sasa hivi inahitaji watu ambao wana uwezo ili kuweza kutufikisha kwa tunakotaka kwenda. Lakini kwa nchi kama Marekani constitution imeweka, haikuweka education requirement, imeweka tu age, uraia na residency, kwamba mtu awe anaishi kuna hiyo sehemu ya jimbo analogombea usenate au Congress. Lakini kwa sisi nafikiri itakuwa ni vizuri kama tukiweza kuweka education requirement. Au ni maoni yangu tu. Asante sana.
Nashukuru, ni maoni yangu vile vile kaka Ruta, kama anavyosema, sio kwamba tunafanya ubaguzi, ni kwamba kazi ya ubunge inahitaji utaalamu. Watu waendi kupiga bla bla pale. Tumekuwa na bunge la bla bla miaka mingi sana, na part of the problem ni kwa sababu in fact elimu ujuzi, elimu haiangaliwi kama kitu muhimu, eh? Lakini tuna precedent, wabunge la Legico la wakoloni, kulikuwa na sheria inasema lazima uwe na form 6, form 4 au qualification inayokuwezesha kufahamu mambo ambayo yanajadiliwa bungeni.
Tunajadili bungeni mikataba ya kimataifa, tunajadili masuala ya climate change, tunazungumza masuala ya fedha, mikopo ya kimataifa, tunajadili ripoti za CAG. Ukipeleka mtu ambaye qualification yake ni kujua kusoma na kuandika tu, anafanyaje kazi? Bunge sio mkutano wa hadhara wa nini? Wa kila mtu. Ni chombo cha kutunga sheria, chombo cha kuiwajibisha serikali, chombo cha kuridhia mikataba ya kimataifa. Bunge lina mamlaka ya kumwondoa rais madarakani kwa impeachment. How do you do all those functions kama qualification yako wewe ni kujua kusoma na kuandika? And what does it say about nini? Bunge ambalo hamna kiwango cha elimu kinachotakiwa, eh? Yaani inatuambia nini juu ya mtazamo wetu kuhusiana na elimu kwa mfano? Na sio kwamba haikuwepo, ilikuwepo. Ukitaka bunge lisiwe na maana, njia mojawapo ni kuwafanya wabunge wawe mbumbumbu.
Okay, Mheshimiwa Lissu nafikiri umemaliza.
Nimemaliza.
Okay, kaka Mkushi, kaka Baraka, CY na Shai unawaona wote.
Nadhani ilikuwa zamu yangu, I think.
Okay, kaka Shai tafadhali karibu, lakini swali la kiuchaguzi then tutakwenda kwa mambo mengine baadaye kidogo. Kaka Shai.
Nafikiri Mai alikuwa ameniita Jimmy, swala la uchaguzi.
Asante sana. Swali la kwanza nilikuwa napenda kuuliza kwenye bunge la sasa hivi ni pasenti ngapi ya wabunge ambao wamemaliza darasa la saba? Alafu swali la pili ni kwamba anadhani ni sahihi watu kupewa haki ya kuchagua, kwa mfano darasa saba wapewa haki ya kuchagua, lakini wasipewe haki ya kuchaguliwa. Swali la tatu, yeye anadhani kwamba elimu inapatikana kwa kukaa darasani peke yake tu, hawezi kupata elimu nyingine sehemu nyingine. Alafu kuna swala nilizungumza hapo, kwa mfano Marekani nao hawajaweka limit ya elimu. Yeye nadhani kwa nini pia Marekani hawajaweka limit ya elimu katika Congress, katika Senate, kwa senators.
Na Uingereza.
Okay, basi tufanye hivi, mtu angalau uliza maswali matatu. Ukiuliza maswali matano manne, mwisho hata Mheshimiwa Lissu atayasahau yote. Mheshimiwa Lissu karibu.
Asante. Namba moja kuhusiana na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Nimesema kwamba kama issue ni hiyo, tumerestrict haki hizi sana kwenye mambo mengi tu. Huwezi ukachaguliwa kama una miaka 18, pamoja na kwamba sheria inasema wewe ni mtu mzima. Katiba inasema mpaka ufikishe miaka 21. Huwezi ukagombea urais mpaka ufikishe miaka 40, japokuwa rais wetu wa kwanza alishika uongozi wa nchi akiwa na miaka 39. Huwezi ukachaguliwa, unaruhusiwa kupiga kura lakini huruhusiwi kugombea kama wewe sio mwanachama wa chama cha siasa. Kwa hiyo you have the fact kwamba kuna restriction kwenye haki, it doesn't make it nani kwamba ni illegitimate kuweka sharti la kazi hii. Tunaweka masharti ya kazi, masharti ya kazi ya ubunge. Tunasema kazi ya ubunge ni ipi? Kutunga sheria. Miswada ya sheria ya Tanzania inaandikwa Kiingereza. Sheria za Tanzania zinaandikwa Kiingereza. Sharti la pili, nani, kazi ya pili ya mbunge ni kupitisha bajeti, kuchunguza haya mavitabu makubwa haya yanayoletwa nini, nyie watu hamyafahamu, Wabunge wanapelekewa massive documents na kuambiwa wazichunguze na kuzipitisha. Wabunge wanaambiwa waridhie mikataba ya kimataifa. Kazi zote hizi zinahitaji utaalamu. Utaalamu unapatikana shuleni, chuoni. Nakubaliana na wewe kwamba pengine sio chuoni tu. Ndio maana kwenye sheria ile ya mwaka 57, na nimesema ilikuwepo. The fact is tunazungumza kitu ambacho kilikuwepo katika sheria yetu ya uchaguzi mapema kabisa, baadaye kikaondolewa. Ile sheria ilikuwa inasema uwe umemaliza na kufaulu darasa la 12 au equivalent qualification, au uwe umefuzu, uwe na elimu ya aina hiyo, na ikasema ili kukuwezesha kuelewa hayo majukumu ya kazi ya kuwa mjumbe wa LegCo. Bunge sio mahali pa kwenda kupigia bla bla, ni mahali pa kwenda kupitisha international treaties, kwenda kuchanganua haya maripoti makubwa yanayoyaleta CAG kila mwaka na mavitabu ya bajeti na miswada ya sheria. How do you discharge those responsibilities kama requirement ni kujua kusoma tu na kuandika?
Kaka Lissu, kuna kitu kimoja nataka nijazie hapo. Kuna kitu kinaitwa meritocracy ambayo walitumia watu wengi sana, especially nchi kama Singapore. Kwa hiyo I think it's high time na sisi tuanze kupractice meritocracy, yaani mnachagua watu ambao wana qualifications za kuweza kuwatoa kwenye umaskini na ambao wako competent.
Miaka nakubalia kaka, miaka 60 baada ya uhuru, in fact miaka 65 baada ya kuwa na sheria inayosema ili uwe mbunge lazima uwe na kisomo cha darasa la 12, tunabishana leo kwamba uwe na kisomo hata cha darasa la 7. Are we serious kweli?
So, swali langu moja,
Tuendelee.
Mheshimiwa Lissu, labda kwa experience yako kwa hizi, kwa sababu ushafanya labda tafiti kuhusiana na mabunge ya Afrika Mashariki. Je, labda Kenya, Uganda, Rwanda na labda na Burundi, je, wao vipi kwenye swala zima la qualification kwa watu wanaokwenda bungeni ikoje?
Sijaliangalia hilo specifically katika nchi za nani za katika katiba za hizo nchi ulizozisema, lakini nafikiri nina katiba ya Kenya mahali na katiba ya Uganda, kile wameweka masharti ya nini ya kisomo. Ninahitaji kunani ku confirm ya Rwanda na Burundi sijaangalia, lakini sisi hatutakuwa nchi pekee. Kuna nchi nyingi nyingi tu ambazo zimeweka masharti actually ya nini ya kuwa na formal education ya kiasi fulani. Sisi tulikuwa nayo at independence, tukaiondoa. Tumeimprove representation kiasi gani?
Sawa Mheshimiwa Lissu. Jamani, nani mwingine ana swali kwenye masuala ya uchaguzi? Kaka Siwai?
Kuna swali langu
Asante.
Kaka,
halikujibiwa moja ambayo
oh, lipi kaka Shayo? Lipi?
Lipi hilo?
niliuliza kuna sasa hivi ni pasenti ngapi ya wabunge ambao ni darasa la saba, kwa sababu
Siwezi kujua kwa sababu sio requirement.
Sio requirement. Hatuulizwi nani bwana, hatuulizwi habari ya madarasa. Na unapojaza ile fomu ya kutaka ubunge hawakuulizi umefika kidato cha ngapi, hamna.
Oh, okay. Na kaka CY, CY ni kaka
Asante, nashukuru. Kaka Mheshimiwa Tundu Lissu, upende tukuite mheshimiwa, lakini nikushukuru kwamba heshima yako. Sasa naomba nifanye rejea mbili. Umeongea kuhusu swala la elimu. Elimu inategemea kwamba mwalimu aliyokufundisha wewe toka primary, sekondari, chuoni anaamini nini ambaye amekuinfluence wewe, kwa sababu tunao walimu wengi ambao, mnisamehe kwa lugha yangu, ni wajinga na wapumbavu ambao wamekuja kuwa viongozi wetu. Miaka 60 bado tunapapasa kwenye tope. Nchi yenye wasomi wengi, tunawadai wasomi wa nchi yetu. Sasa niulize swali langu kwamba kwenye mawanda ya kisiasa viongozi wanaandaliwa kulingana na, nikubali kwamba kuna hoja inayoweza kutafasiriwa kwamba ni conspiracy theory, kwamba wanaandaliwa, watapita viongozi wale tu ambao watapeleka ajenda zitakazoendana na globalist, na umetaja climate change, tunarudi kule kule, kwa sababu nchi huru ambayo ina watu huru yenye ardhi na kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuweka sisi kijiografia, bado tunapapasa kwenye tope. Mheshimiwa Tundu Lissu, ushawishi, usafi wa fikra za mtu ambaye anakuja kuwa kiongozi, umejaribu kuongea ukiwa ndani ya bunge, na kama kuna Watanzania ambao wameingia ndani ya bunge wakatoka, ambao sitawalaumu kwa sababu walizungumza yale ambao nafikiri kwamba walileta hoja za msingi, wenye hekima na maarifa wakazipitia pembeni, na leo bado tunaonekana kwamba hatujitambui. Maoni yako ni yapi kuhusu swala la elimu na mikakati ambayo umeisema kwamba tuna mikataba ya kimataifa ambayo tunatakiwa sisi tuikubali ama tuipokee ama tuendane nayo kama nchi huru? Nashukuru.
Mheshimiwa Lissu, kaka CY kakuuliza swali, una komenti gani kwenye hilo? Dada Mai, mimi nasikika?
Unasikika, unasikika vizuri tu.
Inawezekana Mheshimiwa Lissu akawa anaongea labda na amemute mic. Mheshimiwa Lissu, kuna swali umeulizwa.
Basi kaka Jimmy, tuendelee, akirudi anaweza akapokea.
Unamuona hapo juu? Mimi namuona bado yupo.
Kuona amerudi.
Nauliza, nilikuwa namuita moderator, samahani.
Ulikuwa unaongea kwenye umemute mheshimiwa, tulikuwa tukusikia hata kidogo. Karibu mheshimiwa, umesikia swali la kaka Siwai?
Nimelisikia, sina hakika kama linahusu husiana na mada hii kwa kweli, sina.
Mheshimiwa, nafikiri linahusiana usafi wa fikra la mtu ambaye anakuja kuwa kiongozi kwenye taifa letu.
Sija, actually sidhani kama linahusiana na kabisa. Samahani, but I don't think it has anything to do with me.
Umeongea kuhusu swala la climate change na pia umeongea kuhusu swala la elimu.
Nimesikiliza kaka, najua nilichoongea. Nilikuwa nasema katiba yetu kwenye sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge na rais hakuna sharti la elimu.
Inasema tu ujue kusoma na kuandika Kiingereza au Kiswahili. Basi. Nikasema hiyo ni kitu cha kushangaza kwa sababu kwenye sheria yetu ya kwanza ya uchaguzi ya mwaka 57 kulikuwa na sharti la kuchaguliwa kuwa mjumbe wa LegCo, bunge la wakati huo, na sharti lilikuwa ili uwe mbunge wa bunge la kutunga sheria la wakati huo uwe umefika kidato cha 12 na ukafaulu vizuri au uwe na similar qualification. Unanifahamu? Nikaulizwa uwakilishi na nini, ndio nikasema wabunge kazi yao ni pamoja na kupitisha mikataba ya kimataifa, kujadili mambo complex kama climate change. It wasn't about climate change as such, it was only giving examples za mambo mengi ambayo wabunge wanatakiwa kushughulikia. Sasa swali lako la kuhusiana na elimu ni tofauti kabisa. Wewe halihusiani na ubunge kabisa, na ajenda yetu ni ubunge.
Kaka Siwa, labda utajipanga tena wakati mwingine mheshimiwa, swali uliouliza alihusiana
Ni mshukuru tu mheshimiwa, lakini nafikiri yeye amejiulizia swali akalijibu mwenyewe. Nafikiri sio usafi wa fikra na maoni.
au kaka Siwa, labda kutokana na muda takupa baadaye nafasi. Una swali zuri kuhusu mambo ya food security, utamuuliza Mheshimiwa Lissu baada tukianza masuala mengine ya kisiasa. Dada Liv au kaka Mkushi, nani anataka kuanza kumuuliza Mheshimiwa Lissu masuala ya kisiasa na masuala ya utafiti wake na masuala ya kiuchaguzi? Kaka Mkushi, karibu.
Naam, nadhani nitakuwa nipo ndani ya topic kwa sababu pia amegusia kwenye katiba. Sasa nadhani pia swala langu au swali langu litajikita pia hapo. Nitauliza swali moja, baada ya ufafanuzi nitakuja na swali la pili nadhani kama itapendeza. Naam, nilikuwa nauliza kwamba kwa ndugu Tundu Lissu kwamba je, katiba ya sasa hii tulionayo, je, inatoa unafuu wa kisiasa kwa CCM, yaani kwa chama tawala? Naam.
Asante. Mada ni mfumo wetu wa kiuchaguzi, au sio? Hello?
Mheshimiwa Lissu, ndio.
Ndio Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti.
Ndio Mheshimiwa Lissu, ndio.
Mada ni utaratibu wa kiuchaguzi, na kama swali liwe kwenye mada, I would think anauliza, je, katiba hii inatoa nafuu kwa CCM katika masuala ya kiuchaguzi? Au nimechomekea ya kwangu kaka?
Upo sahihi kabisa. Ya, upo sahihi. Masuala ya kiuchaguzi, siasa na uhuru zaidi, je, inatoa zaidi unafuu, yani imejikita zaidi katika
Kiuchaguzi, nataka tu concentrate kwenye uchaguzi. Focus. Mkitaka tuzungumze mengine tutaenda nje ya mada. Ninaweza, lakini tutaenda nje ya mada. Na nilialikwa tuje tuzungumze juu ya utafiti wangu kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo nitajikita kwenye
naam, uchaguzi hapo, uchaguzi.
masuala ya uchaguzi. Katiba yetu inaipendelea sana CCM katika masuala ya uchaguzi, karibu katika maeneo yote. Nitoe mfano. Chombo kinachosimamia uchaguzi, tume ya uchaguzi ya taifa au ZEC, basically ni tume ya CCM. Katiba inasema mwenyekiti na makamishna wa tume ya uchaguzi watateuliwa na rais. Rais anawateua na rais anawaondoa.
In fact amemuondoa mjumbe mmoja juzi juzi hapa akampa ujaji. Mtendaji mkuu wa tume ya uchaguzi yule anaitwa mkurugenzi wa uchaguzi, mteule wa rais, na rais anaweza akamuondoa saa yoyote. Mnakumbuka kwenye uchaguzi wa 2015 katikati ya kampeni Rais Kikwete alimuondoa mkurugenzi wa uchaguzi, alikuwa hatekelezi matakwa yao, wakamweka yule Kipilimba aliyekuja kuwa mkuu wa idara ya usalama wa taifa, akaingizwa ili aje a supervise wizi wa uchaguzi. Baada ya hapo akafanywa mkuu wa usalama wa taifa. Kwa ile tume ni tume ya rais, na rais ni Samia au Magufuli au Kikwete au Mkapa au Mwinyi au Nyerere, na wote hawa ni wana CCM na wamekuwa wanatumia mamlaka yao ya kuteua tume kuipendelea CCM. Wasimamizi wa uchaguzi, wakurugenzi wote ni wateule wa rais, au kwa wale ambao sio wateule wa rais wanahesabika kuwa wameteuliwa kwa niaba ya rais na wanafanya kazi kwa niaba ya rais, na rais ana mamlaka ya kuwaondoa saa yoyote. Ndio maana ya ile kauli ya Magufuli kwamba siwezi nikakupa kazi nikakupa na gari zuri alafu umtangaze mpinzani mshindi. Kwa ile machinery ya uchaguzi, kile chombo cha kusimamia uchaguzi kimekaa kwa upendeleo wa CCM. Na hii by the way ni kauli ya tume ya rais ya chama kimoja au vyama vingi maarufu kama tume ya Nyalali mwaka 1991. Tume ya Nyalali ilisema hii tume ni tume ya chama kimoja, haifai kwa mazingira mapya ya mfumo wa demokrasia wa vyama vingi na katiba yenyewe. Na ya juzi juzi zaidi kusema hivyo ni tume ya Warioba. Tume ya Warioba ilifanya utafiti specifically kwenye masuala ya kiuchaguzi, na kuna long section inayozungumzia matatizo ya hii tume, ya hizi tume mbili basically. Na tume ya Warioba nayo ilisema hizi ni tume za CCM. Hii machinery ya uchaguzi ni machinery inayopendelea CCM. Nje ya hiyo machinery kuna utaratibu huu ambao nimeuzungumzia kwenye research yangu, utaratibu wa kutengeneza majimbo. Katiba haitambui tena principle ya uwakilishi, principle ya watu katika kutengeneza majimbo. Iliondolewa wakati tunaingia kwenye vyama vingi kama ambavyo nimeeleza. Hiyo imeiruhusu tume kuwatengenezea majimbo kadri rais anavyoielekeza. Katiba inasema tume itatengeneza majimbo kwa ridhaa ya rais. Kwa hiyo inachofanya tume lazima rais akikubali, na rais ndio huyo wa CCM. Tume ndiye inayetangaza mgombea aliyeshinda urais, na ikishasema huyu amechaguliwa, haiwezi ikahojiwa mahali popote pale. Haiwezekani tume ikatangaza, yani ikitangaza huna cha kufanya basically. Hakuna uwezekano wa kwenda mahakamani kama tulivyoona Kenya week or so ago. Mahali pengine tume ndio inayo, na hii nimeigundua, sikuwa naifahamu kwa kweli. Tunafahamu wabunge wa viti maalum, au sio?
Tunawafahamu wakina Mheshimiwa Halima Mdee, Mheshimiwa Lissu.
Fahamu.
Wote hao. Kwenye utafiti wangu nimegundua vitu vya ajabu sana ambavyo vimekuwa vinafanywa na tume. Katiba inasema chama kinachostahili kupewa wabunge wa viti maalum ni kile ambacho kimefikisha angalau 5% ya kura halali walizopigiwa wabunge wake. Chama kisipofikisha 5% hakipati wabunge. Kikifikisha 5% na kuendelea kinapata wabunge. Ndio maana katika bunge hili la sasa hivi tunaambiwa kuna wabunge wa Chadema, kwa sababu kwa mujibu wa tume, Chadema ilikuwa na asilimia kama 15, 16 hivi ya kura za wabunge. Sasa swali muhimu ni je, zile kura za vyama ambavyo havifikishi 5% huwa zinakwenda wapi? Ukiangalia matokeo ya uchaguzi toka mwaka 2005, toka 2005, huu utaratibu wa ulianza 2005 wa the 5% threshold ulianza 2005. Hasa tangu mwaka 2005 hivi vyama vidogo vidogo ambavyo havifikishagi 5% ukijumlisha kura zao zote zinavuka hiyo 5%. Maana yake ni kwamba hiyo asilimia ikishapita 5 hizo nafasi sio za Chadema tena na sio za CCM tena, kwa sababu katiba hairuhusu zigawanywe kwa waliofikisha 5%. Sasa huwa zinakwenda wapi? Kwenye utafiti wangu nimegundua consistently tume imekuwa inaiba hizo kura za vyama vidogo vidogo na kuziongezea kwenye idadi ya kura za CCM, na kwa hiyo kuongeza idadi ya wabunge wa viti maalum wa CCM. Sikuwa nimeifahamu hii, nimeifahamu kwenye utafiti huu. Ni ajabu. Nina figa za kuanzia 2005. Hawa ambao hawafikishi idadi ya nani, niende kwenye hizo figa zenyewe. Samahani kidogo, nitachukua muda kidogo. Kwenye uchaguzi wa 2005 ambao ndio ulikuwa wa kwanza kuanza kutumia hii 5% principle, CCM ilikuwa na 70% ya kura zote za wabunge. Kwa kura hizo 70% ilitakiwa ipate idadi ya wabunge wa viti maalum 52 kati ya 75 waliokuwepo kwenye hilo bunge la mwaka 2005. Badala yake CCM ikapewa wabunge 58, sita zaidi. Hao sita walitokea wapi? Walitokea kwenye hivyo vyama vidogo vidogo, PLP, UDP na wengineo ambao hawakufikisha 5% ya kura kama vyama mmoja mmoja, lakini kwa ujumla wao vilikuwa na 7.5% ya kura zote. Wabunge wao wakapelekwa CCM. Mwaka 2010 2010 CCM ilipata asilimia 60.4 ya kura zote za wabunge, na kwenye huo mwaka kulikuwa na viti maalum 102. Kwa asilimia 60.4 ya kura za CCM ilipaswa ipate viti 62 vya wabunge wa viti maalum. Badala yake ikazawadiwa viti 67, viti vitano zaidi. Vilitoka wapi? Vilitoka kwenye kura za NCCR Mageuzi, UDP na vyama vingine 13 ambavyo kwa ujumla wao vilikuwa vimepata asilimia 5 ya kura zote, lakini havikupewa mbunge hata mmoja. Wote wakapelekwa CCM. Hiyo ni 2010. 2015, kwenye 2015 CCM ilipata asilimia 55 ya kura zote za wabunge. Na kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo asilimia 54.4 ilipaswa ipate viti 61 kati ya viti 102. Badala yake CCM ikapewa viti 67, viti 6 zaidi. Hata kwa uchaguzi huu wa 2020 kura za CCM zilikuwa asilimia 78.1, asilimia 78.1. Idadi ya viti maalum ilipanda na kufikia 113. Kwa asilimia 78.1 CCM ilitakiwa ipewe viti 88. Badala yake imepewa viti 94. Chadema ambayo inadaiwa kupata asilimia 15.7 ya kura zote ilipaswa ipate viti 18, imepewa 19. Imeibiwa, kimoja kimeibiwa kikazawadiwa hao COVID-19. Kwa hiyo there is that ni kinyume kabisa cha katiba, kwa sababu katiba hairuhusu tume kubadilisha kura za chama kimoja na kuzifanya za chama kingine. Haina mamlaka hayo, lakini ndivyo ambavyo imefanya, na kwa sababu katiba inasema huwezi ukaishtaki tume, imepita. Kwa hiyo kuna mifano ya aina hii ya katiba kuipendelea CCM kwa namna ambayo imevuruga kabisa mfumo wetu wa uchaguzi. Katiba imeipa tume mamlaka ya kuengua wagombea. Kwenye uchaguzi wa mwaka juzi, kati ya wagombea 264, majimbo 264, wagombea wa CCM kwenye majimbo 28, asilimia 11 walipita bila kupingwa, kwa sababu wapinzani walienguliwa na tume. Kwenye udiwani the number is even bigger. Madiwani walioenguliwa ni 872, karibu asilimia 20, 20, karibu one third ya wagombea wote wa udiwani. Kwa katiba ina upendeleo mkubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi, na haya ni maeneo machache tu. Naweza nikakueleza kwa mfano kwenye utaratibu wa ambao nimeuelezea sana kwa kirefu wa mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa mchanganyiko kati ya first past the post na proportional representation. First past the post ni mfumo wa wabunge wa majimbo na proportional representation ni kama hawa wa viti maalum. Mfumo wa kibunge uliojengwa juu ya wabunge wa majimbo umelalamikiwa sana katika nchi nyingi kwa sababu umejengwa kwenye kanuni kuu kwamba akikupita kura moja anachukua kila kitu, wewe uliyekosa kwa kura moja unapoteza kila kitu. Kuna substantial number ya watu ambao wanakuwa hawawi represented kwa sababu ya kuwa na mfumo wa aina hii, na nchi nyingi za kidemokrasia zimeubadilisha, actually they are moving away from strict first past the post kuwa na mfumo mchanganyiko, na sisi tumejaribu kiasi kwenye hii ya viti maalum, na ndio maana idadi ya wabunge wa upinzani imekuwa inaongezeka kwa kiasi kikubwa kwenye viti maalum, kwa sababu inatokana na kura ambazo kila chama kinapata. Kwa hiyo sisi 2020 kwa mfano tuligawiwa kiti kimoja na tume, kimoja tu, Nkasi Kaskazini, lakini Watanzania walipiga kura kwa wagombea wa Chadema, tume ikatupa asilimia 15.7, kura 2,204,000. Hizo kura ndio zilizozaa hao COVID-19. Kwa proportional representation inapunguza makali ya first past the post. Sasa kwenye utafiti wangu nimeeleza kwa kirefu kwa kutumia takwimu za chaguzi zetu tangu 95, nauliza hivi ndivyo ilivyokuwa mwaka 95. Kama tungekuwa na mfumo wa proportional representation, wapinzani wangefanyaje? Na unaona kwamba idadi ya uwakilishi wa wapinzani ingeongezeka zaidi kwa kuwa na proportional representation, kwa sababu kura zao za wananchi zimekuwa zinaongezeka both katika presidential elections na vile vile katika parliamentary election. Kwa our system, mfumo wetu wa kikatiba kwa jinsi ulivyo ni wa upendeleo sana, ni wa upendeleo kwa chama kilichoko madarakani.